Linasema mimi ni nani katika Kristo? Hebu sema mimi ni nani katika Kristo? Haya, weka kiulizo mbele, sema mimi ni nani katika Kristo? Bwana asifiwe sana. Ni somo ambalo tunajiuliza sisi ambao tupo hapa kama vijana, wengine wako hapa wameokoka, wengine hawajaokoka, lakini tunataka tutafute utambulisho ambao tunapookoka, tunapompa Yesu nafasi ya kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu, huwa anatutambua hivyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Duniani hapa kama tunavyofahamu, kuna namna nyingi ambavyo unaweza ukajitambulisha na watu wakakutambua, si ndio eh? Au watu wanaweza wakaamua kukutambua wao kadi wanavyotaka, si ndio? Si ndio jamani? Kwa mfano hapa kila mtu ana jina hapo, kuna mtu ambaye hana jina? Yaani mpaka leo hajui anaitwa nani au hajapewa jina mzazi wake. Kuna mtu yote ambaye yuko hivyo? Tumepewa majina, si ndio? Si ndio jamani eh? Majina hayo inawezekana yana maana au hayana maana, lakini wazazi wako walitamani sana kwamba wao wakutambue hivyo, wewe mwenyewe ujitambue kwa jina hilo, na watu wengine wote duniani wakutambue kwa jina hilo. Hata kama hilo jina ulipendi, sasa hivi umejitambua ulifurahii kwa kweli, kama ulipewa nafasi ya kuchagua jina usingejiita hilo jina, lakini ndio jina lako. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Shukuru. Sasa hilo jina akaamua kujiita Gracious. Bwana asifiwe sana. Akaamua kujiita nini? Gracious. Lakini bahati mbaya sana Shukuru ndio ambaye anatambulika serikalini. Kwa hiyo Gracious tunamfahamu sisi, ila kokote atakakoenda kwenye mambo yaliyo rasmi, shuleni, wapi, chuo, atambulika kama nani? Shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu hapa analo jina, si ndio eh? Una jina lako, jina zuri, inawezekana unalipenda, ulipendi, lakini ndio jina lako. Na bahati nzuri sana jina ulipewa kabla hujajitambua. Kwa hiyo hakuna namna nyingine zaidi ya hapo, wewe ndivyo ulivyo. Sasa wewe kama mwanadamu umepewa jina na wazazi, lakini pia Mungu anatamani sisi ambao tumeokoka tujitambue. Tunapookoka kuna kitu kikubwa sana huwa kinafanyika kwenye maisha yetu. Na watu wengi au Wakristo wengi huwa hawajui nini huwa kinafanyika kwenye maisha yao wanapompa Yesu nafasi ya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usipojua kitu gani kimetokea kwenye maisha yako, ni ngumu sana kuendelea kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana eh? Ngoja nikupe mfano mmoja. Mtu yeyote ambaye amepewa nafasi au anao uwezo fulani ndani yake, kama hajaujua huo uwezo, anaweza akaishi akiwa Mkristo wa kawaida au akiwa mwanadamu wa kawaida. Tuachane na Ukristo kwanza. Anaweza akaishi akawa mwanadamu wa kawaida tu, si ndio jamani eh? Akawa kwa mfano mimi kuna nilikuwa naangalia kiklipu fulani, kuna jamaa yule mtumishi wa Mungu yuko nafikiri Australia, hana mikono wala hana miguu. Unamfahamu? Anaitwa Nick. Ni pastor kimsingi, ni mtumishi wa Mungu. Amezaliwa hivyo. Hana, yani hapa amekatika hapa na hapa ni kama ameishia kiunoni hivi. Ana tumiguu tudogo na tuvidole viwili tuwili kwenye miguu. Sawa? Haleluya. Sasa kwa kweli ukiangalia kaka unaweza kusema kama Mungu alimuonea. Sasa kwa nini jamani mtu amezaliwa hivi? Si ndio? Ukimtazama unamuona kuna vitu vingi sana hawezi kufanya. Si ndio eh? Hawezi kutembea, hawezi kucheza mpira, hawezi kuimba hapa mbele kama praise, kuruka, kufanya nini. Bahati mbaya hawezi kushika mic kama anataka kuhubiri. Yaani hawezi kula chakula kwa mikono yake nini. Lakini cha ajabu yule mtu ameoa, ana watoto watatu, watoto wake wako safi tu. Anaweza kuogelea, anahubiri na ana furaha kuliko ulionayo wewe. Sawa? Ana furaha, yani ana furaha. Nikisema ana furaha unaelewa? Ana amani, ana furaha, yani ana enjoy maisha kwa vile alivyo. Sasa utagundua kwamba kuna kitu yule mtu amekijua kuhusu yeye kisichohusiana na miguu yake na mikono yake na kichwa chake. Yaani kuhusu yeye tu alivyozaliwa vile na ameokoka, kuna kitu amekijua kwamba kipo ndani yake, ambacho kimemfanya ajiamini kwa kiwango ambacho amedharau udhaifu wake na ulemavu wake wote alionao, umemfanya ajione yani haoni kama kutokuwa na miguu, kutokuwa na mikono ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba maisha haya tunayoishi hapa duniani yana zaidi ya vitu tunavyoviona. Sawa? Ni mapana kuliko tunavyofikiria, tunavyoyaona, tunavyoishi, tunavyoenda shule, tunavyofanya, ni zaidi ya hivyo. Kama mtu asiye na miguu na mikono anaweza kuogelea, unaweza kugundua kwamba kumbe kuogelea ni zaidi ya kuwa na mikono na miguu. Si ndio jamani? Ni zaidi. Yaani kuna uwezesho wa ziada. Unapoujua au unapojijua, unaweza ukafanya vitu ambavyo watu wengine kama wewe hawawezi kufanya. Si tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Mnanielewa vizuri watumishi wa Mungu? Mnanielewa vizuri eh? Kwa hiyo wewe uliyefika hapa, kuna vitu unatakiwa uvijue kuhusu wewe. Hivi vitu ukivielewa, ukaviamini na ukaanza kuviishi, kuna aina fulani ya mambo yataanza kutokea kwenye maisha yako, mambo ambayo watu wasiojua na wasioishi hayo maisha hawawezi kuyaona hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa sisi wanadamu wangapi tunakubali kwamba sisi binadamu tuliumbwa na Mungu? Wangapi tunakubali? Kwa sababu kule duniani tunafundishwa kwamba binadamu alitokana nani? Na nyani au sokwe, si ndio? Tunafundisha hivyo Na viko vitu vingi wanaelezea, wanaulizao, wana mambo mengi wanaelezea na wanatoa na ushahidi wakati mwingine binadamu kutokaje na sokwe na nini, si ndio? Si ndio jamani? Mimi huwa nawafundisha wanafunzi wangu kwamba nawafundishaga, mimi nafundisha geography, nawafundishaga kwamba tunafundisha ile topic ya kwanza form 1, si ndio? Inaitwaje sijui nimesahau, nifundishe, nikumbushe, mnasoma form 1. Inaitwaje? Introduction to geography, si ndio? Alafu pale tunasoma earth sijui nini ni vitu vingi, si ndio? Shape of the earth, umbo la dunia, tunaona dunia ina umbo la duara, si ndio? Si ndio? Kuna ushahidi wanautoa kwa dunia ina umbo la duara, wanasema sijui nini meli inavyotokea kwenye maji, unavyoona unaanza kuona kale kabomba ka meli, unajua ndio muonekano. Sawa? Kupatwa kwa jua, amini kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua si kupatwa kwa mwezi kunaonesha hivyo. Wana vitu vingi vingi wanaelezea dunia ni nini? Duara. Sawa? Sawa eh? Sikukataza, ila nataka nikwambie kwamba hayo yote ulidanganywa. Nawafundisha watoto wangu, nawafundisha nawaambia nikikuuliza swali nijibie hivi. Ila kwenye maisha yako ishi kujua kwamba dunia sio nini? Sio duara. Sasa wewe ulifundishwa kama mwanadamu alitokea kutokana na nyani, si ndio? Nyani huyu alitokea wapi? Ni maswali ambayo utaanza kujiuliza. Ukijiuliza maswali wanaelezea namna ambavyo nyani alianza kutokea na nini na nini na nini. Wanasoma biology nafikiri wanaweza wakanielewa, wanaongelea evolution of I mean evolution, si ndio? Kwa topic moja inaitwa evolution. Wanaelezea kuna zile theory nimezisahau, umesoma huko level mimi nimezisahau. Wanaelezea ilitokaje kwaje na vitu vingine vingine. Lakini hakuna kitu ambacho kinatokea bila kuwa na sababu. Sawa eh? Nataka nikutoe huko, alafu nikulete ujue kwa nini Mungu alikuumba. Tunaposema Mungu alikuumba wewe, kwa nini alikuumba sasa? Bwana asifiwe sana. Na wote wanaofundisha wewe ulitokana na nyani na nini na nini, maana yake ni kwamba hawaamini uwepo wa Mungu. Na wanajaribu kuuliza huyo Mungu alitokea wapi? Yaani wanataka kumfanya Mungu kuwa kama wewe, wanajaribu kumchunguza. Wakati kiasili Mungu hana mwanzo, yani yeye ndiyo mwanzo. Kwa kutokea kwake vitu vyote ndio vinatokea. Hakuna namna unaweza kwenda nyuma na kuanza kumsoma Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Ili chote kiwe Mungu lazima kiwe na sifa hizo. Akichunguziki, akielezeki. Tunaweza tukajua kidogo, hatuwezi kumaliza. Haleluya. Sasa wewe kuanzia sasa hapa nilipo ninapokuambia, anza kujua kwamba, umesikia Lewis? Anza kujua kwamba wewe uliumbwa na Mungu, na Mungu alipokuumba alikuwa na mpango maalumu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20, 26. Tunaanzia hapo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Inasema hivi, nitakusomea mwenye taratibu. Inasema hivi: Mungu akasema na tumfanye mtu. Nani hapa ni mtu? Nani hapa ni mtu? Kama wewe ni mtu nyosha mkono. Kama sio mtu usinyoshe. Wewe ni mtu eh? Wewe ni mtu? Okay. Mungu wakati anakuumba kwanza alikutambua kwamba wewe ni mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa kwenye mawazo yake akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wewe hujaumbwa au hujatokana na nyani au sokwe. Kwa sababu hao nyani na sokwe, ukisoma mstari wa 24 inaelezea Mungu aliumba wanyama na wale ni wanyama. Kwa wale wana sura zao na wale hawafanani na Mungu. Mtu ndio anafanana nani? Na Mungu. Tunapojifunza hivi, wewe kama ni msomi, kuna watu wengine hapa wanasoma chuo, wanasoma wapi, wanasoma sekondari, wanaweza kuwa na maswali mengi sana ya kisayansi. Sawa? Achana nayo maswali ya kisayansi. Umenielewa? Tunaposoma, tunapojifunza kuhusu Mungu, jambo la kwanza lazima kwanza wewe unaamini Biblia neno la Mungu. Jambo la kwanza. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukikutana na mtu yote ambaye anabishana na wewe kuhusu Mungu, naamini kwamba Biblia neno la Mungu, achana naye. Kwa sababu hakuna namna unaweza kudhibitisha kwamba Biblia Mungu yupo kama hujatumia Biblia au neno la Mungu ili. Kwa jambo la kwanza lazima uamini Biblia neno la nani? La Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Tunakubali wote Biblia neno la Mungu? Yes. Sasa kwa neno la Mungu hili, Mungu anasema alituumba sisi au alikuumba wewe. Hebu sema Mungu aliniumba mimi kwa sura na mfano wake. Kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo wewe ni reflection. Okay, nitumie lugha nyepesi. Reflection ni nini kwa Kiswahili? Wewe unaakisi sura na mfano wa Mungu. Sawa? Yaani Mungu alikuumba akiamini kwamba utakapoishi hapa duniani utaakisi sura na mfano wake. Sawa? Kwa maana nyingine, watu wakikutazama wewe, watu wakiongea na wewe, watu wakipiga stori na wewe, kokote utakakoenda, watu wanapaswa kuona sura na mfano wa Mungu kupitia wewe. Sawa? Tumeona mpaka hapo eh? Watu wanapaswa kuona sura na mfano nani? Wa Mungu kwenye maisha yako. Yaani kwa maana nyingine, hutakiwi kujitambulisha sana kwamba umeokoka. Ila watu, kwa mfano, kwani wewe ukienda sehemu unapaswa kujitambulisha na kwamba jamani mimi ni mwanaume au mimi ni mwanamke? Unapaswa kwanza kujitambulisha. Kwanza wewe mwenyewe kujijua kwamba ni mwanaume, uhitaji mtu aje kukwambia wewe ni mwanaume. Ah, no, no, no. Unajijua, si ndio? Au wewe ni mwanamke, unajijua. Lakini pia huhitaji sana kujitambulisha kwamba mimi ni mwanaume au ni mwanamke, kwa sababu unajijua. Kwa hiyo ili watu unaoishi nao, unaokaa nao wakufahamu, hawapaswi kukufahamu tu kwa jina, ila wanapaswa kukufahamu kwamba wewe unaishi hapa duniani ukiakisi sura na mfano wa nani? Wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukianza kuishi kwa kuakisi sura na mfano wa Mungu, ndipo utakapojipata. Hebu sema ndipo utakapojipata. Kujipata maana yake ni kwamba huyu mtu alikuwa anajitafuta. Unafahamu watu wanasema anajitafuta, si ndio? Wangapi wanajitafuta hapa? Wangapi wanajitafuta? Tunajifunza, sawa? Kujitafuta si kama naelewa. Nitumie lugha gani nyepesi? Ni lugha nyepesi lakini si kama watu mnaelewa. Yaani kuna kitu kwenye maisha yako unaona ukikipata kwa kweli hapo ndipo utakaona umepatia maisha, si ndio? Si ndio eh? Si ndio eh? Kuna mafunzo wangu wa form 6 nilikuwa namfundisha, nikamuuliza wewe unahitaji shilingi ngapi ili ujipate hapa duniani? Akasema nikipata bilioni 2 nitakuwa nimemaliza maisha. Nikamwambia okay sawa, kwa hiyo unahitaji bilioni 2. Kwa yeye anaamini akipata bilioni ngapi atakuwa amejipata. Yaani anafikiri kwamba, anaamini kwamba hatahitaji kitu kingine chochote baada ya kupata bilioni ngapi? Ni yeye. Lakini baadaye nimwambia bilioni 2 hazikutoshi.
Una miaka mingapi? Na miaka 18. Nikamwambia miaka 18, 19 na utaishi miaka 50. Ukitoa hapo 50 kutoa 18 unabaki ngapi? 32 sijui, si ndio? Sijui 30 na ngapi. Kwa kweli haitoshi, bilioni 2 ni hela ndogo tu. Akaanza kushangaa. Kweli? Nikamwambia yeye, kwa bado hujajipata. Kwa hiyo hata wewe kuna mambo unajua unatamani kwamba siku ukiyapata unajiona kabisa, nikisoma mimi nikiwa daktari, nikiwa engineer, nikiwa mwalimu, nikiwa sijui nani, nikiwa mchungaji, nikiwa nani, mimi nitakuwa nimejipata. Si unaamini hivyo? Kuna watu wanaamini hivyo, kuna mambo wanayatafuta, si ndio? Unajua kweli nitajipata. Sasa kwa taarifa yako, hauwezi kujipata kama haujajijua wewe ni nani katika Kristo. Sawa? Kwa maana nyingine, Mungu pekee anapaswa kujifunua kwenye maisha yako, ujijue wewe ni nani, na ukijijua kuanzia hapo ndipo utakapoanza kujipata, au ndipo utakapojielewa, ndipo utakapofurahia haya maisha hapa duniani. Tuko mpaka hapo? Mpaka hapo eh? Tunaelewana eh? Haya. Kwa hiyo tuliumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sura na mfano wa nani? Na Mungu anasema hivi mstari wa 26. Okay, tunarudia tena. Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Hebu sema wakatawale. Sema wakatawale. Sema wakatawale. Haya, Mungu akatoa mfano wa vitu ambavyo unataka kuvitawala. Jambo la kwanza akasema wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa vitu vyote ambavyo Mungu alivitaja hapo, samaki, ndege, wanyama na nchi na kila kinachotambaa, vyote unatakiwa kuvitawala. Lakini sharti la kutawala lazima uwe na sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo huwezi kupata unachokitaka hapa duniani kama hauna Mungu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kama hauna nani? Kwa sababu huyu mtu Mungu alimuumba kwa sura na mfano wake kwanza, na kutokea kwenye sura na mfano wake ndipo anapokuwa na uwezo wa kutawala. Sawa, watumishi wa Mungu. Mimi nimewahi kuona mtu nilikuwa nasoma naye kwa form 1. Kwa kweli yule jamaa alikuwa na akili sana. Sawa? Alikuwa na akili na yeye alikuwa na maono makubwa na ndoto kubwa. Na sisi wote darasani tulikuwa tunajua jamaa atakuwa mtu mkubwa. Na shule na walimu walikuwa wanaamini kwamba huyu jamaa ataenda mbali. Lakini kwa bahati mbaya sana form 1 yenyewe hakumaliza. Sio kwamba alikufa wala hajafa, yupo. Sijui lakini kama sasa hivi yupo. Ila na mimi mpaka naondoka alipo tupo kwa tunaishi alikuwepo. Tumeelewana? Kilichomtokea ni nini wakati anafanya mtihani wa joint ule form 1 mwishoni mwezi wa 12 ule anyo, ghafla tu akawa haoni maandishi kwenye karatasi. Karatasi badilisha, chukua nyingine, mpe, fanya nini? Haoni. Mtoe nje kwenye mwanga, haoni. Fanya nini? Haoni. Mtihani wa kwanza ukaisha saa 4 hiyo. Kakaa pale asubuhi, mchana, mtihani mwingine haoni. Ukimpa gazeti anasoma, ukimpa kitabu anasoma. Ukimpa karatasi ya mtihani haoni. Unamsaidiaje? Kwa hiyo chochote ambacho alikuwa anakiwaza kwenye akili yake, anakitafuta, anakiona mbele yake kwamba atakipata siku moja, kiliishia pale. Hii sio story ya uongo. Bwana asifiwe sana. Unaona jinsi ambavyo maisha bila Yesu yanavyokuwa magumu eh? Na yule alikuwa Muislamu. Kwa akajikuta tu anashinda tu msikitini, yupo tu anazunguka zunguka mtaani, akawepo tu, yani akawepo tu. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Kwa bila Mungu kuwa kwenye maisha yako ni ngumu sana. Sasa Mungu ndiye anayetupa utambulisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye anatupa nini? Utambulisho. Ukisoma hii sura ya kwanza ya Mwanzo na sura ya pili mpaka sura ya tatu utamwona huyu mwanadamu ambaye Mungu alimuumba, ambaye ni Adamu, aliyemuumba kwa sura na mfano wake, Mungu alimweka kwenye bustani ya Edeni. Tunakubaliana mpaka hapo wote? Tunakubaliana mpaka hapo? Akaanza kuishi mle. Maandiko yanasema alimweka bustani ya Edeni aitunze, ailinde, ailime, aishi mle. Kwa akawa anaishi mle, Mungu akawa anaongea na Mungu, anaongea na Mungu. Siku moja huyu mwanadamu alifanya dhambi. Alifanya nini?
Dhambi ni uasi. Sema ni uasi. Uasi mnajua maana yake? Ni kwenda kinyume na makubaliano. Sawa? Au kutokutii. Kwa mfano wewe usipotii mzazi wako, umemwasi mzazi wako. Sawa? Umemkosea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Akafanya dhambi. Na dhambi aliyoifanya, Mungu alimwambia hivi, katika bustani hii ya Edeni ambayo mimi Mungu nimekuweka humu ndani, kuna miti ya kila aina. Kuna miti ya matunda na miti ya kivuli, kuna kila kitu. Kwenye haya matunda utakuwa unakula matunda yote kasoro matunda ya mti wa katikati tu, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na bahati nzuri Mungu hakumficha kwamba angemwambia labda kwenye bustani kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ukiuona huo mti usile, ila aliweka mpaka eneo husika kwamba katikati ya bustani. Kwa hiyo Adamu ajua huu hapa mti huu sitaki kula. Tunakubaliana mpaka hapo? Tunakubaliana? Haya. Siku moja Eva au Hawa mke wake Adamu, katika shughuli zake za mle bustanini anamwagilia sijui miparachichi, sijui na miembe, sijui miti gani anamwagilia pale, mapera sijui anazunguka zunguka na lima lima, akauona ule mti. Kwenye ule mti kulikuwa na nyoka ambaye ni shetani kimsingi. Sawa? Akamwambia eti Mungu amesema misile matunda ya miti yote ya bustani. Umeelewa swali? Mungu alisema hivi, miti yote mnaweza kula ila mti huu. Shetani akamuuliza Mungu, eti Mungu amesema msile miti yote? Wewe ungejibuje? Ungekuwa ungejibuje? Eti wewe ungejibuje? Clara hajanisikia. Wewe ungejibuje? Mungu amesema mle yote kasoro mti mmoja. Shetani anasema Mungu amewambia msile yote. Ungesema hapana, si ndio? Na ndivyo Eva alivyojibu. Alisemaje? Hapana, miti ya matunda matunda ya miti yote tunaweza tukala, ila mti huu tu Mungu amesema tusile. Shetani akasema Mungu amewadanganya. Kwa sababu alimwambia kwa nini? Akasema Mungu amesema tukila tutakufa. Akasema Mungu amewadanganya. Mungu akasema hivi, Mungu anajua siku mkila miti ya matunda miti ya matunda ya mti wa katikati mtafanana na yeye, mtakuwa kama yeye. Ndio maana Mungu ameambiwa msile. Nani hataki kuwa kama Mungu hapa? Nani hataki kuwa kama Mungu hapa? Akasema kumbe. Lakini nikuulize wewe, kwani Adamu na Eva walikuwa hawafanani na Mungu? Kwani Mungu aliombaje? Si aliumba kwa sura mfano wake. Shetani anachosema kwamba mtakuwa kama yeye, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha nini? Maana yake shetani kwanza aliwapofusha wakajisahau kwamba wao tayari wanafanana na Mungu. Si ndio jamani? Si ndio binadamu umeumbwa kwa sura mfano wa Mungu? Kwa shetani alichokuwa anawaambia sio kitu kipya, kilikuwepo kwenye maisha yao, wala hakihitaji kula tunda wala nini. Tayari wamefanana na nani? Na Mungu. Kwa walichokuwa anawaambia alikuwa anawadanganya. Wakatamani kuwa sawa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema siku ile Eva alivyoutazama ule mti, yale matunda akayaona mazuri. Maandiko anasema kwanza yakawa yanatamanika. Ushakulitamani tunda? Yaani kwa kweli unasema ili embe. Yaani kuna embe ukilitazama unaona kabisa lile embe fulani lipo kwenye friji, unalifahamu kama lina ubaridi fulani hivi. Sawa eh? Unasema yaani ningelipata hili na aka kajoto ka saa 8 nikilila. Siku ile anaona yale matunda anaangalia, lakini siku ile alivyoambiwa vile, alipotazama akaona ni mazuri. Maandiko anasema tena yanafaa kwa chakula. Yaani mamiti yote akaona hayana maana, akaona haya ndio yanafaa kuliwa. Akala. Maandiko anasema alipokula akabeba akampelekea nani? Mume wake Adamu, naye akala. Muda ule ule wakajigundua wapo uchi, wakasema oho, sasa tumeharibu. Wakakimbia. Wakafanya nini? Wakakimbia. Kwa maana nyingine ni kwamba kumbe Adamu na Eva wasingekula lile tunda, kwa kweli Mpaka leo tungekuwa tunaishi maisha mazuri. Ngoja nikwambie, kwenye bustani ya Edeni watu walikuwa waumwi, sawa? Tunaumwa kichwa, si tumbo linauma, njaa, sijui nini, mara si shetani, mapepo. Hakukuwa na mapepo mle, hakuna magonjwa, hakukuwa na ajali, hakukuwa na tabu yoyote. Walikuwa kama watoto wachanga. Unajua watoto wachanga walivyo? Hata watoto wachanga bado na wenyewe wanateseka. Watoto wachanga wanateseka, tunawaona na wenyewe. Yaani walikuwa wanaishi kwa raha ambayo hapa duniani hiyo raha haipo. Walipokula, ukisoma pale kwanza sura 3 ile walipokula, jambo la kwanza kifo kikatokea. Kifo kikafanya nini? Mpaka leo tunakufa, si ndio? Si ndio jamani eh? Magonjwa yakatokea, taabu zikatokea, tunakula kwa jasho, tunazaa kwa uchungu, tunafanya nini? Yote yalianzia pale. Kwa maana nyingine, utambulisho wetu ambao Mungu alikuwa ametupa, Mungu alivyokuwa anatutambua, ulibadilika. Si ndio jamani? Tulifanya nini? Tulibadilika. Tulikuwa tunaishi kwa raha, lakini ghafla mateso yakaingia duniani. Ghafla shida ikaingia duniani. Ghafla, ndio maana leo unahangaika, unasoma, unafanya kazi, jasho linatoka, kwa sababu alifanya dhambi Adamu. Sasa Mungu jamani, kwa nini asingechukua Adamu akamnyonga huko akazalisha akamtengeneza Adamu mwingine, maisha yakaendelea? Haiwezekani sasa. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama mnanielewa eh? Nitakufikisha ambako nataka tufike asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Kwa sasa kuanzia pale maisha ya mwanadamu yakabadilika. Ndio maana leo unasoma kwa shida. Kabla kipindi cha Adamu, sijui kama shule zilikuwepo, I don't know, sijui kama watu wa Adamu wanataka shule, sielewi, lakini kama shule zingekuwepo wangekuwa wanaelewa tu. Yaani hamna haja kuweka miguu kwenye maji, unasoma mwalimu mpaka kupiga kwenzi, mara yani mambo ni shida, hayakuwepogi. Kwa tabu zimeanza baada ya dhambi kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu yoyote ambaye hajaokoka bado anaishi kwenye mateso, mapepo, magonjwa, laana, yote yanatesa kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu yalifunguliwa mlango na Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu kwa sababu huu ni mpango wake na alikusudia tangu mwanzo kwamba mwanadamu yoyote niliyemuumba mimi kwa sura yangu na kwa mfano wangu, nataka aishi kwenye uwepo wangu. Hebu sema kwenye uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu ni mahali ambapo Mungu yupo. Kwa lugha nyepesi, mahali ambapo watu hawahitaji kuteseka, watu hawahangaiki, kila kitu Mungu anatoa, anafanya kwa ajili yao. Mungu alitengeneza mazingira hayo. Kazi ya Adamu ilikuwa nyepesi tu, kumwagilia mwagilia pale, yani asiwe boa kwenye bustani amekaa tu hana kazi. Yani kwamba Adamu wakati atembea tembea hapo, mwagilia, angalia hapa nini hivyo wanyama. Hawa simba alikuwa anaishi nao kawaida tu, simba anaumwa anamtibia, anafanya nini ng'ombe wake si. Yani maisha yalikuwa rahisi tu. Si unanielewa mtumishi wa Mungu? Baada ya hapo mateso yakaanza. Lakini kwa sababu ni kusudi la Mungu tuishi kwenye amani, tuishi kwenye kusudi na mpango wake ambao Mungu alikusudia hapa alipomuumba mtu kwa sura na mfano wake. Maandiko yanasema wakatawale, ili tutawale, ili tuwe reflection, ili tuakisi, tumuakisi Mungu hapa duniani. Nisikize kwa makini. Mungu anataka hapa duniani umuakisi yeye. Bwana asifiwe sana. Yaani watu wakikuona wewe hapo Jessica, wamuone Mungu. Sawa? Katika Biblia mara nyingi neno limetumika kuonesha ukombozi wa milele wa kiroho. Ukombozi wa milele wa nini? Wa kiroho. Kwamba wewe maisha yako, kwa sababu Adamu alifanya dhambi na dhambi hiyo imeendelea kuwepo duniani na imeendelea kuwepo na matokeo yake. Tunapokubali mpango wa Mungu wa pili wa wokovu, maana yake ni kwamba tumekubali kuokolewa kutoka kwenye ule uharibifu ambao ungetupata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja ni kwa lugha nyepesi ni hivi. Mwanadamu Mungu alipanga hivi, huyu mwanadamu aishi pamoja na Mungu milele, kwa sababu kabla ya dhambi hakukuwa na kifo. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Mwanadamu hakuwa anakufa kwenye bustani ya Edeni mpaka alipofanya dhambi. Kwa Mungu, kwa sababu anataka lile kusudi lake liendelee, aliuleta wokovu ambao unatuokoa na hii mauti ambayo ingetufanya tufe tusiishi milele. Kwa maana hiyo sasa, tunapopokea mpango wa pili wa Mungu wa wokovu, tunaenda kuishi na Mungu milele.
Haleluya. Na ndio maana tukifa tunaenda kwa Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Ukiambiwa kama mwanadamu anakufa anapotea, aliyokuambia unapotea nani? Wewe huwezi kupotea hivi hivi. Lazima ukalipe au uende sehemu ambayo Mungu au umeichagua kutokana na maisha ambayo umeishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha ubaki kwenye dhambi, ufe, uende jehanamu, au ukubali mpango wa Mungu, uokolewe, uende mbinguni. Ni mambo mawili tu. Haleluya. Kwa namna Mungu alivyokuumba, kwa thamani aliyoweka ndani mwako, Mungu hajakuacha uishi kiholela tu. Ameweka mpango ambao utakuokoa kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye laana, kutoka kwenye mauti, uende uishi na Mungu. Usipokubali huo mpango, wewe utabaki kwenye matokeo ya dhambi ya kwenda jehanamu. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Tumeelewana eh? Tuko pamoja mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipokubali mpango wa Mungu, maana yake ni kwamba unaenda wapi? Kwa hiyo mpango wa Mungu hauhusishi kutukomboa kwenye mateso, laana, lakini una jambo la msingi ambalo Mungu amelikusudia kabisa, ni kutupa wokovu wa kiroho wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tutakimalizia hapa. Tumekuja kuokolewa kutoka kwenye nini? Yaani tumefanya dhambi, tunaokolewa kutoka kwenye nini sasa? Jambo la kwanza, tunaokolewa na ghadhabu, yaani hukumu ya Mungu kwa dhambi zetu. Unajua iko hivi, Mungu ameweka mpango wa kuihukumu dhambi. Umeelewa eh? Kuihukumu nini? Dhambi. Wala hana mpango wa kuhukumu wewe, kumhukumu Adamu, huo mpango hana. Ana mpango wa kuhukumu dhambi. Hiyo dhambi Mungu ataihukumu itakapokuwa ndani ya wanadamu. Kwa mwanadamu yote atakayekubali dhambi atakuwa sehemu ya hiyo hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna ya kuitoa hiyo dhambi ndani yako ni kukubali mpango wa Mungu ambao unaitwa wokovu kwenye maisha yako. Ukiukubali mpango wa Mungu ambao unaitwa wokovu, dhambi ambayo Mungu alipanga kuihukumu inayokuwa ndani yako inaondoka. Kwa hiyo wewe unakuwa salama, inahukumiwa dhambi yenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la kwanza ambalo tunaokolewa nalo, tunaokolewa na ghadhabu ya Mungu, yaani hukumu ile ya milele. Nimekwambia hivi, mpango wa Mungu ni kututoa kwenye hukumu ya milele. Ndio maana ameleta mpango wa wokovu. Hichi kifurushi cha wokovu ambacho Mungu amekileta kinataka kutoa kwenye hukumu ya milele. Mtu yote ambaye hajakubali huu mpango, hukumu ya milele inamuhusu. Haijalishi mtu anaenda kanisani, anatoa sadaka kiwango gani, anaimba kwaya kiwango gani, anafanyaga nini, haijalishi. Huyu mtu kama huo wokovu hajaukubali na haujawa halisi kwenye maisha yake, hukumu ya milele inamuhusu. Kwa hiyo Mungu ameandaa huu mpango. Jambo la kwanza, kututoa kwenye hukumu ya milele. Ukisoma Warumi sura ya 5 mstari wa 9, Warumi sura ya 5 mstari wa 9, Warumi sura ya 5 mstari wa 9, utaona hapo. Warumi sura ya 5 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, tunaelewana kidogo eh? Anasema hivi: basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki kwa damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kumbe iko ghadhabu ambayo Mungu amekuja, ambayo Mungu ameiandaa ije kwa ajili yetu. Sasa kitu pekee kinachoweza kutuepusha na hiyo ghadhabu, hiyo ghadhabu ya moto wa milele, hiyo ghadhabu ya milele, mauti ya milele, ni kukubali huu mpango wa wokovu. Na huu mpango tunapoendelea kuusoma, kwa sababu haina jambo jingine, tutaenda kuona namna tunavyoweza kuupokea sasa huu mpango na kuelezea tu mpango. Namna tutakuja kuupokea huu mpango ni jambo la pili ambalo tumesema tutajifunza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mpaka tunaenda kumaliza hili somo, utaona namna ambavyo kwanza utajigundua kama umeupokea huo mpango. Jambo la pili, utaona namna ambavyo inawezekana mtu kuupokea huu mpango kwenye maisha yake na huu mpango ukawa halisi kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la pili ambalo tunaokolewa kwalo, tunaokolewa kutoka kwa nguvu na adhabu ya dhambi. Kuna kitu kinaitwa nguvu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua dhambi, nimekwambia mwanzoni, dhambi sio tu matendo unayoyafanya. Dhambi Ni asili iliyopo ndani ya mwanadamu ambaye hajampa Yesu nafasi ya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Ni asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukijitahidi kwamba mimi nitaacha uongo, utadanganya tu kama hujampa Yesu nafasi ya maisha yako. Sasa mimi nitajitahidi sana niache uasherati. Kama hujampa nafasi au hujaukubali huu mpango wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi kabla haijawa tendo huwa kwanza ni mbegu iliyoko ndani yako. Kwa hiyo ina nguvu. Ndio maana mahali fulani Paulo anasema hivi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Anagundua kwamba kuna kitu ambacho kimemfunga. Anasema hivi, lile nipendalo kulitenda silitendi, lakini lile ambalo naamini, lile ambalo silitaki ndio nafanya nini? Nalitenda. Kumbe kuna nguvu fulani huwa inamsukuma mtu, inamzuia mtu. Unatamani uamke kuomba uwezi, unatamani usome Biblia uwezi, unatamani uache hii dhambi unashindwa. Kuna nguvu fulani iliyoko ndani mwako. Kiukweli kabisa nikikuuliza unampenda Mungu, utasema nampenda. Ila kuna vitu unashindwa kuacha. Hiyo ni nguvu ya dhambi. Bwana asifiwe. Bwana tusaidie sana. Kwa mpango huu wa wokovu umekuja kututoa sisi kwenye hicho kifungo cha nguvu ya dhambi na adhabu ya dhambi. Kwa sababu maandiko yanasema kitabu cha Warumi sura ya 6 nafikiri sura inasema hivi, mshahara wa dhambi, matokeo ya dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo hii nguvu ya dhambi inapoondoka kwenye maisha yetu, na matokeo ya dhambi yanakuwa sio sehemu ya maisha yetu tena. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe una bahati sana kwa sababu unafundishwa haya ukiwa mdogo. Kuna watu wameishi maisha ya hovyo mpaka wamefikisha miaka 30 ndio wameokoka. Yaani shetani kawagonga, kawagonga, kawaburuza, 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 kawaburuza mpaka wamekata tamaa kabisa ndio wakutana na Yesu. Wewe leo una nafasi ya kukubali mpango ukawa kikamilifu kwenye maisha yako. Shetani asikuguse kabisa tangu ukiwa mdogo namna hii. Na ukianza kutembea kwenye mpango wa Mungu ukiwa mdogo hivi, hatima yako inakuwa kubwa sana. Ngoja nikupe mfano mwepesi. Kwa kweli Mungu ana kusudi na kila mtu, si ndio? Si ndio? Tunakubaliana kwamba kusudi huwa lina muda. Haleluya jamani. Ina nini? Na ndio maana leo unaenda shule, unasoma darasa la kwanza mpaka la saba, miaka mingapi? 7. Utamaliza pale mpaka form 4, form 6 utafika chuo kikuu, si ndio? Huwezi kusema mimi sina haja kusoma sasa hivi, nitasoma nikifikisha miaka 50, nitafute kwanza maisha. Utapata shida sana kusoma ukifikisha miaka 50. Hata kama utasoma ila utateseka sana. Unajisikiaje una miaka 50 uko darasani watoto kama hawa, unasoma darasa la kwanza? Unajisikiaje? Unaona shida ambayo unakutana nayo eh? Kwa hiyo Mungu ametupa nafasi sasa hivi. Yaani mtu akiokoka na miaka 60, unaona jinsi ambavyo anakuwa kama hana maana hivi kwenye wokovu eh? Yaani ana miaka 60 ndio ameokoka, hawezi kuomba, kufunga ni shida, mwili ushachoka. Yaani basi tu kwa sababu ameokoka anyway, kwa sababu lakini kuna namna fulani mtu mwenye miaka 15, miaka 10 akiokoka, so unaona kuna matokeo fulani eh? Can you imagine miaka yako 50 yote, miaka yako 70 unaishi duniani ukiwa ndani ya Yesu. Sio kwamba una miaka 67 na utakufa na miaka 70, una miaka mitatu tu hapa na umechoka sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Haleluya jamani. Ndio maana ni vizuri kujifunza namna hii au kujifunza jambo hili la msingi kwenye maisha yetu tukiwa sisi bado wadogo. Haleluya. Leo hii unaweza ukaamua kabisa kuanza kuishi kwenye mpango huu wa Mungu, mpango wa pili ambao umekuja kukufanya uwe vile ambavyo Mungu alikukusudia uwe. Unajua kuna wewe ambaye unajifikiria kwamba unatamani kuwa aina fulani, na kuna wewe ambaye Mungu amekukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wewe ambaye Mungu amekukusudia, na wewe ambaye Mungu amekukusudia hauwezi kuwa. Maandiko yanasema hivi, nayajua mawazo ninayowazia. Mama mchungaji ametusomea andiko hapa asubuhi, si ndio? Nayajua mawazo nayo ni mawazo yaliyo mema. Anasema ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho, si ndio? Kwa maana nyingine, Mungu anajua huyu Lewis baada ya miaka 70 atakuwa wapi na atakuwa nani. Mungu anafahamu. Tunaelewana mpaka hapo? Lakini nikikuuliza wewe hapo, wewe 2050 utakuwa wapi? Hujui, si ndio? 50 ni mbali bwana. Kesho. Kwa bahati nzuri sana, kwa sababu tuna kambi, utasema nitakuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, Ningekuruhusu leo uchague kati ya mpango wa Mungu na mpango wako, ungechagua mpango wa nani? Ungechagua mpango wa nani? Jamani, nikuulize nyepesi tu, kwa lugha nyepesi tu, Mungu anajua kwamba 2045 mimi nitakuwa wapi au utakuwa wapi, unafanya nini. Lakini nikikuuliza wewe 2045 utakuwa wapi, hujui. Je, kama ungepewa nafasi ya kuchagua kifurushi cha mpango huu wa Mungu na kifurushi chako wewe, ungechagua kifurushi cha nani? Njia nyepesi ya kuchagua kifurushi cha Mungu ni kuchagua huu mpango wa Mungu unaoitwa wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuchagua huu mpango wa Mungu unaitwa nani? Unaitwa nini? Wokovu. Kwa jambo la pili ambalo Mungu amekuja kutuokoa nalo ni kutuokoa kwenye nguvu na adhabu ya dhambi. Kama kuna jambo linakusumbua, unajua kabisa hii huwa ni dhambi, ila unashindwa, kuna namna ya kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ya kutoka hapo. Tutakuja kwenye sehemu ya pili tutaona. Lakini jambo la tatu nataka nimalizie, tunaokolewa kutoka katika nguvu na utawala wa shetani. Tunaokolewa kutoka katika nguvu na utawala wa shetani. Wakolosai 1:13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Tunaokolewa kutoka katika nguvu na utawala wa shetani. Ngoja nikwambie, mtu yeyote ambaye hajakubali mpango wa wokovu, shetani anampepeta vibaya mno. Sema vibaya mno. Anampepeta vibaya mno. Yaani anamchezea kama ambavyo wewe unachezea michanga, unachezea nini, unachezea. Yaani anampepeta kwa sababu hana kinachomsaidia kutoka hapo. Wakolosai 1:13, maandiko yanasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa kazi ya wokovu, au tunaokoa kutoka kwenye nini? Tuna nguvu na utawala wa shetani. Ukitaka uwe mbabe, hebu sema uwe mbabe. Ukitaka uwe mbabe kwa shetani, kubali huu mpango unaoitwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, tunaposimama hapa tunasema kwa jina la Yesu, mapepo, wachawi, kwa jina la Yesu. Hatuongee kwa sababu tumechanganyikiwa tu tunaamua. Sikilize, ukitaka kujua kwamba ni hatari, jaribu na hauna wokovu ndani yako. Utagundua kwamba shetani ana nguvu sana. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Sio rahisi kutoka kwenye utawala wa nguvu za shetani. Maandiko yanasema tunapoukubali huu mpango wa Mungu, maandiko yanasema anatuokoa kutoka anasema hivi, anatuokoa katika nguvu za giza. Nguvu za nini? Nguvu za giza, nguvu za shetani. Yaani kwa maana nyingine, hapa tuna chumba ambacho ni chumba ambacho kimejaa nguvu za giza. Lakini hapa tuna chumba ambacho kimejaa ufalme wa mwana wa pendo lake, chumba cha Mungu. Kwa hiyo Yesu anapotuokoa, sio kwamba anatuokoa tunaokoa tunakuwa hapa hapa. No, tunapookolewa anatutoa hapa kwenye hizi nguvu za giza, anatubeba, anatuhamishia hapa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana ni kwamba hatuhusiki tena na chochote kinachotokea huku. Kama kuna kitu kinakusumbua kwenye maisha yako, kuna watu wana magonjwa kujirudia, wana mizigo mizito, wana huzuni, wana taabu, wana mateso. Hayo yote ni matokeo ya mtu kuwa hapa kwenye nguvu za giza. Sawa, watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eh? Ukiona kuna jambo linakutesa kwa sababu au kuna watu wengine bado wapo kwenye ufalme wa giza hapa. Hapo kwenye ufalme wa giza ndo kuna magonjwa, kuna tabu, kuna maskini, kuna laana, kuna huzuni, kuna kila kazi za shetani hapa. Yesu anapotuokoa, tunapopokea huu mpango wa wokovu, anatuhamisha. Maandiko yanasema anatuhamisha. Maanake sisi hatuhusiki tena na hapa. Bwana asifiwe sana. Hatuokoki tukaendelea kuwa hapa kwenye nguvu za giza. Tunapookoka tunahamishwa kabisa. Sema kabisa. Sema kabisa. Tunahamishwa nini? Kabisa. Wachawi hawana nafasi kwetu, magonjwa hayana nafasi kwetu, mateso hayana nafasi kwetu, laana za umaskini hazina nafasi kwetu, chochote ambacho ni cha kishetani hakina nafasi kwetu Mungu anapotuhamisha. Kwa wokovu unakuja kututoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, tunaokolewa na dunia hii. Kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia, tunaokolewa na dunia hii. Malizia, tunaokolewa na dunia hii mbovu. Hii dunia nzuri tena ni mbovu. Tangu dhambi sio mahali salama tena. Bwana asifiwe sana.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 4. Tunaokolewa dunia hii nini? Mbovu. Dunia hii imeharibika jamani. Haleluya. Bwana asifiwe. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 4. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Paulo anawaambia Wagalatia kwamba Yesu alijitoa nafsi yake ili atukomboe. Sawa? Kitu kimojawapo ambacho wokovu unafanya kwenye maisha yetu ni kutukomboa kwenye hii dunia mbovu. Sema dunia mbovu. Watu wengi hapa mnaipenda dunia, si ndio? Mnatamani ningekuwa kama fulani. Yaani kuna watu na waadmire, unaona kama dunia hii. Oh, yani jamani mimi, wewe nikwambie, dunia hii ni mbovu. Dunia hii ni mbovu. Ni kwa sababu haijakufungukia. Ikikufungukia yote, utatamani ukimbie kwenye hii dunia uondoke. Dunia hii ni mbovu. Paulo anawaambia Galatia, dunia hii ni mbovu. Sasa fikiria, Paulo akati anaandika Galatia mwaka 2020. Ilikuwa zamani, wakati huo hakuna maendeleo hayo unayoyaona wewe. Ila Paulo anakuhakikishia kwamba dunia hii ni mbovu. Sasa dunia ya leo 2024, 25. Hey, unaichukuliaje? Nimekwambia dunia unaiona ni nzuri kwa sababu haijakufungukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu fulani wanasema tunakufungulia dunia. Aha, unawafahamu wale watu? Wasema tunakufungulia dunia kuwa unachotaka, yani uwe vyovyote. Huwezi kuwa vyovyote duniani. Kama unataka kutoka kwenye dunia hii mbovu, haleluya, kubali mpango wa Mungu unaoitwa wokovu. Haleluya, haleluya. Unajua kadri unavyoendelea kujifunza, kuna kitu kitabadilika kwenye mfahamu wako, alafu utaanza kujiona wewe mwingine, na huyo mwingine sasa ndio wewe, kwa sababu tunajifunza hapa kwamba mimi ni nani katika Kristo. Huu utambulisho unaotafuta hapa hatuutafuti popote, tunautafuta baada ya Kristo kuwa ndani yetu. Tunaanza kujijua sisi ni kina nani. Kuna mambo yataanza kubadilika kwenye ufahamu wako, kuna vitu vitaanza kuondoka, kuna vitu umefundishwa na dunia na unavitamani, hivyo sio vitu ambavyo Mungu anataka uviwe kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunaokolewa na dunia hii mbovu. Kwenye kitabu cha Warumi nasema hivi, wapenzi, na wasi kwa huruma, ndugu, na wasi kwa huruma zake, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Alafu nasema wala msiifatishe namna ya dunia hii. Kama dunia ingekuwa nzuri, huyu jamaa mwandishi wa Warumi angetuambia hivi, jamani, ifatisheni namna ya dunia kwa sababu ni nzuri. Anaposema namna ya dunia anamaanisha kwamba kuna namna duniani kuna watu. Kwanza jambo la kwanza, duniani kuna watu. Tunakubaliana duniani kuna watu? Tunakubaliana duniani kuna watu ambao ni watu wa dunia? Watu wa dunia kuna namna wanafikiri, kuna namna wanaongea, kuna namna wanavaa, kuna namna wanaishi, kuna mtindo wao. Mchungaji amesema hapa kuna utamaduni wao. Yaani huwa wanatambuana. Waswahili wanasema hivi, wanasemaje? Wanini Wapemba wanatambuana kwa nini? Yeah. Kwa nyinyi mnaweza mkafunga vilemba vyenu vijua nyinyi kutoka kwa Shinyanga, Mwanza, ila Wapemba wanajijua. Kuna namna vilemba vyao wanavifunga, wao wanatambuana. Sasa watu wa dunia kuna namna wanaishi, wanaongea. Ndio maana ukikutana nao kuna namna wanaongea mpaka wewe mwenyewe unaogopa. Haleluya. Kwa Paulo anasema hivi, wokovu unakuja kutuokoa kwenye dunia mbovu. Ngoja nikwambie, dunia leo imeharibika sana, lakini kwa hatima ya nyinyi hapa vijana hawa wadogo, kwa hatima yao hawa, ukiwapa miaka 30 mbele, unawaza sijui watakuwa wanaishije. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sasa kitu pekee ambacho kinaweza kuwasaidia hawa, kinaweza kusaidia wewe, ni kukubali mpango wa wokovu, kwa sababu mpango wa wokovu huu unatutoa kwenye dunia mbovu. Yaani tunaishi hapa duniani, lakini ubovu wa dunia hauwezi kutupata. Kwa maana nyingine tunatengwa, tunatofautishwa, tunaanza kufanya watu wengine. Wa dunia wanafikiri hivi, wewe utakuwa unafikiri hivi. Wanaongea hivi, utakuwa unaongea hivi. Wanaenda huku, wewe unaenda huku. Kuna namna utaanza, na wakati mwingine utaonekana ni mshamba. Unajua, ngoja nikwambie, kwa umri wetu sisi hapa kuna vitu vingi tunavifanya sio kwa sababu tunavipenda, ila tunavifanya kuifurahisha dunia. Hivi umenielewa nikisema kuifurahisha dunia? Unaelewa? Yaani unafanya kwa sababu watu wengi wanafanya, wasije kuona na wewe umeanza sana.
Watanicheka nikiwa hivi hivi tu. Yaani sina hata girlfriend, wataniona mimi mshamba. Sina hata mchumba, kwa kweli sikubali. Yaani mimi na mimi ni wemo. Unaona eh? Na mimi ni wemo. Kuna vitu tunavifanya sio kwa sababu ni vizuri, ni kwa sababu unataka na wewe ugain popularity. Kwa sababu fulani alifanya na watu wakamshangilia, unatamani na mimi nishangiliwe. Hiyo namna ya dunia. Lakini kuna mpango Mungu ameuweka ambao umekamilika. Ngoja nikwambie, mpango wa Mungu sio kwamba ufurahishi. Mungu ametengeneza mpango kwa ajili yako. Wewe unafikiri eti Mungu, unajua kuna kipindi fulani nilikuwa nasema hivi, Mungu anapokuambia usifanye jambo fulani sio kwa sababu anataka kukuonea, ni kwa sababu anataka kukupa kilicho bora zaidi kwa ajili yako, kwa jinsi ulivyo na kwa mujibu wa kusudi lake kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya jamani. Kwa hiyo jambo la kwanza tumesema tunaokolewa na nini? Na ghadhabu, yani hukumu ya Mungu kwa dhambi, si ndio? Tuko moja mpaka hapo? Tunapokubali mpango wa Mungu. Lakini jambo la pili tunaokolewa kutokana na nguvu na adhabu ya nini? Ya dhambi. Kuna dhambi ambayo imewashika watu. Tunapokubali mpango, hiyo dhambi inaondoka. Lakini jambo la tatu, tunaokolewa kutoka katika nguvu za nani? Za shetani. Shetani hana nafasi tena kuwatawala walio ndani ya Kristo Yesu. Waliopokea mpango wa Mungu hawana nafasi ya kutawaliwa na shetani, na kimsingi wao ndio wanatawala kila kitu. Haleluya, haleluya. Tunapokemea, tunaombea magonjwa, tunakemea mapepo hapa, maanake tunatawala. Kwa sababu magonjwa ni makazi ya shetani, na nini yote ni makazi ya shetani hayo yanafanya kwenye maisha ya watu. Tunapoyashughulikia haya yanaondoka, maanake sisi tunatawala shetani. Haleluya, haleluya. Lakini jambo jingine tumesema tunaokolewa na dunia hii nini? Mbovu. Usipende dunia. Sawa mtumishi wa Mungu eh? Anasema huku nyuma kwenye kitabu cha Waraka wa Yohana, anasema mtu yote akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani. Kumpenda Baba hakumo ndani. Hakumo wapi? Hakumo wapi? Yaani kwa maana nyingine mtu akisema mimi naipenda dunia, maana yake amesema mimi simpendi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mifumo ya dunia hairuhusu kumpenda Mungu. Na huwezi kusema nampenda Mungu na dunia at the same time. Haiwezekani. Yaani moyo wako ulivyoumbwa lazima uchague kimoja cha kupenda. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Tumeelewana? Yaani usema mimi napenda vyote tu. Chagua kati ya wali na pilau, mimi napenda chagua kimoja, huwezi kula wakati mmoja. Chagua kimoja. Chagua kumpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tumpendi Mungu automatic. Tunachagua kumpenda Mungu, kwa maana nyingine tunakataa kuchagua kupenda mambo ya dunia. Ndio maana nyepesi tu. Tukimchagua Mungu maana tumekataa mambo ya nini? Ya dunia. Haleluya. Anasema yoyote apendaye dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kama uko hapo unaipenda dunia, mwambie Mungu nisaidie. Na kadri unaendelea kujifunza utaona kwamba kumbe inawezekana kumpenda Mungu na kuikataa dunia. Haleluya. Unajua sisi wengine tunaonekana ni wadogo, lakini kwa bahati nzuri sana, niseme tu ni nzuri kwa sababu tunaongea vitu kwa tunajua tunachokiongea. Tumewahi kuishi duniani. Sawa eh? Tumekuishi wapi? Tunajua sarakasi za duniani, tunazielewa. Sisi tuliishi tukiwa watoto, yani tukiwa wadogo wadogo hivi shule ya msingi. Tushakuwa wahuni, yani tukiwa shule ya msingi. Waovyo sana tukiwa wadogo wadogo vile. Kwa mtu anaweza akafanya leo kitu tunamwangalia. Nasema jamani, haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Wangapi tumeelewana mpaka hapo? Nafikiri tumeanza kujifunza. Tunajifunza somo letu kwamba mimi ni nani katika Kristo, si ndio? Tujue utambulisho wetu. Na tumeona namna ambavyo mwanadamu alipoteza utambulisho wake kwenye bustani ya Edeni, akaanguka dhambini. Lakini kwa sababu alikuwa na mpango wa Mungu, Mungu alitengeneza, kwa sababu alikuwa na kusudi la Mungu, Mungu alitengeneza mpango wake mwingine ambao unaitwa wokovu. Bwana asifiwe sana. Huu mpango unakuja kumuokoa mtu yote anayekubali. Mungu hakulazimishi, unatakiwa ukubali kwa ajili yako. Unapokubali anakurudishia nafasi iliyopotezwa kwenye bustani ya Edeni na Adamu. Haleluya. Kuna haya mambo ambayo tumejifunza hapa. Tunaokolewa na nini? Tunaokolewa na nini? Tunaokolewa na nini? Hayo tuliojifunza yote haya. Haya hayawezi kuwa halisi kwenye maisha yako kama huu mpango haujaupokea, haujauamini. Bwana asifiwe sana. Na wengi wetu hapa ni watoto wa kanisani, kwa hiyo huwa wakati mwingine tunafikiri kwamba tumeokoka, tunaendelea tu. Ila kadri tunavyoendelea kujifunza utagundua mimi kumbe bado sijaokoka, mimi nimeokoka, kuna jambo hili sijalifanya kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Mungu awabariki sana. Funika macho yako, nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Tumejifunza mpango wako ambao Mungu umeuachilia kwenye maisha yetu. Baada ya mwanadamu kuanguka, haukumwacha, bado ulikuwa na kusudi naye na ukaleta mpango unaoitwa wokovu. Mpango huu Mungu umeuleta ni mpango uliokamilika sana. Asubuhi ya leo Mungu tumekumbushana mambo machache kama vijana, naomba utusaidie. Maneno haya kae ndani mwetu yakawe mbegu ambayo kadri tunavyoendelea kujifunza mbegu itaanza kuota ndani mwetu, na itakapokuwa itakomaa na itafanya mpango uwe halisi kwa kila mmoja mmoja ambaye anasikia maneno haya. Mungu nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Endelea kuwa pamoja nasi katika ibada hii na vipindi vinavyoendelea na masomo yanaendelea. Bwana, endelea kutufundisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana. Asante.
Shangilia Yesu kwa makofi mengi.
Nilisema dhambi ni DNA. Ni kitu kilicho ndani mwako. Mtoto akizaliwa anazaliwa na dhambi. Lazima ifike wakati atubu. Sawa? Sasa mimi mtu mchungaji nimezaliwa kanisani, umetubu? Kama hujatubu dhambi bado unayo. Ndio maana kuna vitu watu wana struggle sana kuviacha, hawawezi kuviacha. Kwa nini? Kwa sababu bado wana asili ya dhambi. Wana utu wa kale, wana dhambi ndani yao. Sio matendo tu, sasa ile asili huwa inapambana, kuna wakati ikiwa exposed kwenye mazingira inatokea. Haleluya. Inatokea ni kuna mazingira ukijichanganya tu unaanza kuona kale kitu kanaanza kuinuka ndani yako. Ni nini? Ni asili. Kwa Yesu anapokuja, tunapookoka, anatuondolea nguvu ya dhambi. Dhambi haiwezi kututawala tena. Tunakuwa na uwezo wa kutawala. Unajua ukipiga mluzi, unajua sio rahisi sana kusema mimi sigeuke. Watu wanafikiri kwamba mimi sigeuki, wewe uweze. Ikipigwa mitano mfululizo utageuka tu, wewe mniache tayari ushageuka hapo. Kwa kadi jamaa kikomaa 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 na mluzi. Unasema unasemaje? Ah, tayari. Si unanielewa eh? Kwa kinachokufanya uendelee mbele kwamba sitatenda dhambi kabisa na ukashinda, kuna uwezo Mungu huwa anafanya installation ya uwezo ndani yako wa kimungu unaokufanya usianguke tena kwenye dhambi. Haleluya. Na kimojawapo kinachowekwa ndani yako ni Roho Mtakatifu, kama ambavyo mchungaji ametufundisha. Unapokuwa Roho Mtakatifu huwa anayatafsiri mambo haraka, yani anakupa ujanja wa haraka kujua kwamba hapa kuna mtego, hapa kuna dhambi, hiki nitoke, hiki niache, hiki nifanye, hiki nikimbie. Usipokuwa na Roho Mtakatifu unakuwa kama mtu uliyezubaa tu, likija mpaka likukuta na unasema ah, kumbe limenitokea, tayari ushaanguka. Bwana atusaidie sana. Kwa jambo la pili tunaokolewa kutoka kwenye nguvu ya dhambi. La tatu tunaokolewa kutoka kwenye nguvu za shetani. Nguvu za nani? Za shetani. Kazi zote za shetani huwa zinaharibiwa mtu anapompa Yesu nafasi kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utagundua kwamba matatizo mengi yaliyopo leo duniani ni kwa sababu ya dhambi. Ndio maana Yesu mahali pote alipokuwa anaombea watu, mara nyingi alikuwa anawasamehe dhambi zao alafu anawaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni kwamba kumbe hii dhambi ni matokeo ya nini? I mean, hii ugonjwa ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Kuna watu leo wana mambo ambayo ili watoke wanahitaji kuacha dhambi tu. Si umeelewa mtumishi wa Mungu eh? Kuna vitu kwenye maisha yako ili viendelee, kuna aina ya maisha utakao uyaache tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kijana, kuna vitu lazima uanze kujitenga. Unapojitenga navyo tu, unaanza kuona matokeo fulani yanaanza kutokea mbele yako. Kwa hiyo dhambi inaleta madhara makubwa sana kwenye maisha ya mtu. Ngoja nikwambie, una bahati sana unayesikia maneno haya sasa hivi, kwa sababu wewe sasa hivi unayo nafasi ya kufanya vizuri sana, bado una umri mdogo. Kabla shetani hajakugonga gonga. Unajua ukifikisha miaka 50, umekunywa pombe, meno yote yamevunjika. Ulevi. Ngoja nikupe mfano tu. Umelewa, umeanguka kwenye mitaro, umevunjika vunjika meno, una mapengo, alafu ukaokoka. Sijui kama mnanielewa ambacho namaanisha hapo. Unaona? Unaweza ukasema kwa ujasiri tulikuwa walevi, Yesu akatuokoa, lakini una meno. Meno yarudi kwa kuokoka, hayarudi. Si umeelewa mtumishi wa Mungu? Kuna vitu kwenye maisha yako vinabaki kama alama mbaya au makovu mabaya ambayo yanakuchafua chafua. Lakini leo bado uko kijana mdogo mbichi, shetani hajakupepeta pepeta, ukiokoka, ukimkabidhi Yesu maisha yako vizuri, ni raha sana. Haleluya. Nakwambia ni raha sana. Kabla hujapigwa ngwala nyingi, kabla hujateswa, hujakanyagwa kanyagwa, ni raha sana. Na ndio maana nakwambia mapema haya ili usikosee. Haleluya. Haleluya. Ngoja niwaambieni, kuna watu Mungu aliwaandikia kuwa watu wakubwa sana hapa duniani.
Wengine ni watu ambao wamebeba hatima ya taifa, ila kwa sababu hawakumpa Yesu nafasi kwenye maisha yao, waishia kuwa watu hohehahe. Hivi unakubaliana na mimi? Ngoja niwaambieni, kuna uhusiano mkubwa sana wa wewe kufikia hatima yako na kuokoka. Lazima ukubali. Sema, mimi na kipaji, mimi najielewa, mbona mimi na akili sana. Wewe walikuwa na akili kama wewe, waliishia tu njiani. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya wewe na hatima yako na kuokoka. Watu wote ambao hawajampa Yesu nafasi kwenye maisha yao hawana nafasi ya kuishi hatima ambazo Mungu amewaandikia. Wanaweza wakawa watu wakubwa lakini hawana maana. Hivi ushaona mtu msomi kabisa, profesa, lakini ni mlevi chakali? Haujawahi kuona watu kama hao? Daktari anakuandikia kabisa, wewe acha ulevi, usivute sigara itakuharibia mapafu yako, afu yeye anavuta. Hivi nyinyi hamjawahi kuona watu? Hamjawahi kusikia hizo story? Unafikiri shida huwa ni nini? Yaani yeye anajua kwamba, lugha nyepesi ni hivi. Najua wote hamjawahi kuvuta sigara. Mimi nimewahi. Sikiliza, unaweza usielewe, nimewahi. Hivi nyinyi mnachukulia maisha kitu cha kawaida sana. Sasa sigara hiyo imeandikwa hivi, onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Pombe huwa zimeandikwa hivi, kunywa kistaarabu. So wanataka matangazo, wanaisifia, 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 si nini nini nini, afu baadaye wanasema onyo, haiuzwi chini ya umri 10 na miaka 10 na kunywa. Kwa nini unaambiwa kunywa kistaarabu? Maana yake kuna shida. Sawa eh? Sasa kadri unavyokunywa ya kwanza, ustaarabu unaanza kuondoka. Si unaambiwa kunywa kistaarabu eh? Ustaarabu unaanza kuondoka. Mpaka inapofika ya tatu, huna uwezo tena kuendelea ku maintain ustaarabu, unabugia kreti zima. Kwa hakuna siku ambayo mlevi atakunywa kistaarabu, kwa sababu kadri anavyokunywa tu ya kwanza ustaarabu unaanza kuondoka hapo hapo. Wewe unafahamu kabisa afya yako ni muhimu sana, unavuta sigara. Inaharibu mapafu. Unafikiri kitu cha kawaida hicho? Sasa huyo mtu ni msomi, huyo mtu ana elimu yake, huyo mtu ni mtu mkubwa, wengine viongozi wanaishi hayo maisha. Au unafikiri kwamba kutoboa kwenye maisha au kufikia kusudi lako ni kusoma tu na kuona hela? Sio kweli. Kuna kitu, kuna package inaitwa wokovu, lazima uifanyie installation kwenye maisha yako ili vitu vingine vinapokuja viwe na maana. Ngoja nikwambieni, fedha, mali na heshima hazina maana kama mtu hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya jamani. Bwana asifiwe. Okay. Kwa hiyo tunaokolewa na nguvu za shetani, lakini pia tunasema jambo la mwisho, tunaokolewa na dunia hii mbovu. Tulisema hivyo, si ndio? Tukasema dunia hii sio kitu cha kuentertain kabisa, imejaa mambo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mpango huu tunaendelea sasa. Huu mpango wa Mungu ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yetu ni mpango ambao ili mtu aweze kuupokea ni mpango ambao sio mwepesi sana kama ule wa mwanzo. Ule wa mwanzo ulikuwa ni rahisi tu, Mungu amekuumba kwenye bustani ya Edeni, unakaa unamtii yeye, mambo yameisha. Lakini huu wa sasa, kwa sababu tayari huyu mtu yuko nje, jambo la kwanza ambalo linatakiwa, kuna mambo ambayo mtu anatakiwa aanze kuyafanya au aanze kuyafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo anatakiwa aanze kuyakubali, kuna mifumo, kuna system ambazo huyu mtu anatakiwa azikubali. Sawa, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo anatakiwa uanze kuyakubali kwamba haya mambo ni halisi na yana maana. Ndio mfumo huu au mpango huu wa wokovu utakuwa halisi kwenye maisha yako. Kuna mambo usipoyakubali unaweza ukafikiri upo kwenye mfumo wa wokovu, alafu kumbe uko nje ya nini? Ya mfumo wa. Ndio maana kuna Wakristo wengi hawaoni matokeo ya wokovu kwa sababu wanaamini wapo kwenye wokovu, kumbe wako nje ya wokovu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mifumo hawajaikubali. Bwana Yesu asifiwe. Anton, naomba tusaidie maiki kama inawezekana. Naona kamvua kanaweza kakazuia usikivu. Haleluya. Sasa jambo la kwanza ambalo unapaswa kuelewa ni kwamba Mungu ndiye anayetuokoa. Haleluya. Hauwezi kujiokoa mwenyewe. Sawa kijana? Umesikia? Hauwezi kujiokoa mwenyewe. Mungu ndiye anayekuokoa, kwa sababu huu mpango ni mpango wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye anayekuokoa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye anayefanya nini? Anayekuokoa. Haleluya. Haleluya.
Na Mungu anatuokoaje sasa? Mungu anatuokoa kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Yohana sura ya 3, twende pale. Mungu anatuokoa kupitia nani? Yesu Kristo. Hebu kila mtu aseme hivyo. Mungu anatuokoa kupitia Yesu Kristo. Yes, Mungu anatuokoa kupitia nani? Yesu Kristo. Okay. Yohana 3:16 tunaifahamu wote. Tuseme kwa kichwa, twende. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sawa? Mstari wa 17 unasema hivi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo kumbe anayetuokoa ni Mungu kupitia Yesu Kristo. Hakuna mtu yoyote anasema mimi nimeokoka kama hajamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watoto wako hapa wengine wanasema wameokoka lakini bado hawajaokoka. Sawa eh? Na hawajaokoka kwa sababu hawajaelewa wokovu ni nini. Kwa hiyo tunajifunza hapa, mwisho wa siku wataanza kuelewa wokovu ni nini kwenye maisha yao na watatoa nafasi ya Yesu kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anayetuokoa ni nani? Ni Mungu. Kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Sasa Yesu ametuokoa. Okay. Yesu ametuokoa kupitia kazi yake aliyoifanya msalabani. Kupitia kazi yake aliyoifanya wapi? Msalabani. Kazi gani alifanya Yesu? Alipigwa, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka. Sawa, mtumishi wa Mungu. Yesu alifanya nini? Alipigwa, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka. Ili uokoke lazima uamini mambo haya Yesu aliyafanya kwa ajili yako, sio kwa ajili yake. Si umenielewa? Kwani Yesu alikuwa na dhambi yoyote? Yesu aliyofanya dhambi? Yesu ashakamata sehemu anaiba? Yesu ashakamata sehemu anamsengenya mtu? Yesu ashakamata sehemu labda na mchepuko? Hajawahi. Hajawahi. Kwa Yesu alikuwa mtakatifu 100%. Haleluya. Adhabu aliyopewa Yesu Kiyahudi, nisikize kwa makini. Ile adhabu, unajua wale walimpiga Yesu Kiyahudi kisheria kwamba huyu anamkufuru Mungu, amefanya dhambi, amekosea. Sawa? Kwa alipigwa ile adhabu sawa sawa na mtu mwenye dhambi. Na ndio maana kwenye ule msalaba upande wa kulia na wa kushoto kulikuwa na watu waliokosea. Kwa Yesu walimuhesabu kwenye ule msalaba kama na yeye ni mkosaji. Haleluya. Kumbe alipokuwa pale Yesu alikuwa ni mkosaji, ila sio makosa yake, ni makosa yako na makosa yangu. Umenielewa eh? Umenielewa? Kwamba Yesu alipokuwa msalabani alikuwa anapigwa mijeledi. Unafahamu ile movie ya Yesu eh? Kuna movie moja Yesu inaitwa The Passion. Sawa? Sawa eh? Inaitwa nini? The Passion. Ina mateso sana. Sawa eh? Yaani Yesu kuna ziko kadhaa. Kuna ile moja inaonyesha Krismasi mara nyingi nyingi na nyingine na Pasaka, kuna nyingine hivi fulani. Yesu anateswa sana. Yaani wanapiga kweli kweli. Yale mateso alikuwa anapigwa, itakiwa kila mtu hapa aende akapigwe kwa ajili ya mateso yake. Kwa hiyo Yesu akabeba adhabu za ulimwengu wote. Hey. Na sio kwa akubeba kwa jumla jumla, yani alibeba kwa kila mtu ambapo alipigwa. Yani itakiwa iwe hivi. Wewe hapo unaenda pale, utakuwa pigwa fimbo 50. Yesu anapiga hizo 50, anamaliza, anakuja mwingine, anapigwa 50 za mwingine, mpaka ulimwengu wote tukatoshea. Umeona hayo maumivu? Kwa hiyo Yesu yale maumivu aliyabeba kwa wakati mmoja. Na ndio maana pale msalabani alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alipigwa kiwango ambacho mpaka alifika level ya mwisho. Alichoka. Sio kwa sababu yake, kwa sababu yetu. Haleluya. Na ule ndio wakati pekee ambao Mungu alimwacha Yesu. Ndio maana Yesu alisema hivyo.
Alimwacha kwa sababu gani? Yesu hakupigwa tu hivyo, lakini pia alikuwa amebeba dhambi. Amezibeba nini? Dhambi za ulimwengu wote. Yaani hata dhambi ambayo itafanyika mwaka 2055 Yesu ameifia. Haleluya. Sio dhambi hizo kuwa zimeshafanyika, hata ambazo zitafanyika kesho kutwa, Yesu pia amezifia msalabani. Haleluya jamani. Kwa Yesu alifanya ile kazi kwa ajili yetu. Hebu tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Yaani kumbe mimi nitakiwa nitandikwe vibaya mno kwa sababu ya dhambi nilizofanya. Zile sigara nilikuwa navuta, zile pombe nilikuwa nakunywa, nitakiwa nitandikwe sana kwa sababu ya ile makosa. Yesu akatandikwa kwa ajili yangu. Mimi nimekaa hapa nina amani kabisa. Hebu anza kuona huo upendo. Unajua Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu. Aliupenda nini? Upendo wa Mungu ulimfanya Mungu amtume Yesu aje kwa ajili yetu. Kwa Mungu anatuokoa kupitia sisi kuiamini kazi ya Yesu msalabani. Jambo la kwanza tunaloamini, Yesu aliteswa, alipigwa kwa ajili yetu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Yesu alizikwa. Yaani itakiwa mimi nitandikwe na nizikwe. Yesu akazikwa kwa ajili yangu. Mimi niko hai naendelea na maisha yangu. Jambo la tatu, Yesu alifufuka kwa ajili yangu. Haleluya. Kwa hiyo mimi nikiamini kazi ya Yesu sihesabiwi dhambi yoyote. Ngoja nikwambie, unajua Mungu anapotusamea dhambi zetu, anatusamea dhambi zetu kama hatujawahi kufanya. Hivi unaelewa hiyo maana yake? Iko hivi. Wewe mtu akikukosea, umesikia Melina, ukamsamehe, kwenye akili yako huwa na kumbukumbu kwamba mtu ashawahi kunikosea, si ndio? Akirudia tena unasema lakini umezidi, unazidi sana. Nimekuvumilia sana lakini unaona unaendelea. Si ndio? Na jana na juzi na leo ulinifanyia hivyo. Mungu anapotusamehe, ngoja nikwambie, Mungu akikusamehe anakusamehe kama brand new, unakuwa mpya. Yaani huwa kama hujawahi kufanya dhambi yoyote. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mtu anayeokoka huwa Biblia inasema hivi, anazaliwa mara ya pili. Anazaliwa mara nini? Yaani ukiokoka ni sasa mtu aliyekufa alafu akazaliwa tena. Mtu aliyekufa akazaliwa tena hakumbuki chochote, hajui chochote kilichotokea nyuma kwenye maisha yake. Si ndio jamani? Si ndio jamani eh? Hakumbuki chochote. Haleluya. Haleluya. Ni sasa na watu ambao wamepoteza fahamu, kuna watu wana ugonjwa fulani wa kusahau. Yaani anasahau. Kuna mtu mmoja, kuna kichekesho fulani nilikisikia, nimekikumbuka, kimenichekesha sana. Kwa mtu mmoja alienda hospitali. Akamwambia daktari, naumwa ugonjwa wa kusahau. Daktari akamuuliza, ugonjwa umeanza lini? Akamuuliza, ugonjwa gani? Si umeniambia unaumwa saa ngapi? Mimi sijakwambia. Yaani kashasahau hapo hapo. Kwa ndivyo ambavyo Mungu huwa anatufutia dhambi zetu. Huwa hakumbuki kabisa. Na kazi hiyo ameifanya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wewe ulipookoka usifikirie kwamba eti umejiokokesha. Hujajiokokesha, kuna mtu amelipa gharama, watu wa Mungu. Kuna Yesu aliyelipa gharama kwa mateso. Na ndio maana wokovu wetu hatupasi kuchafua chafua. Ngoja nikwambie, unajua mojawapo ya sababu kwa nini Mungu atachapa watu, atachoma watu moto siku ya mwisho ni kwa sababu ya gharama aliyoilipa Yesu msalabani. Sawa eh? Yesu amelipa gharama ya mwisho kabisa ya uhai. Maandiko yanasema hivi, hakuna mtu mwenye upendo wa namna hii wa kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu amefanya hivyo. Nani hapa anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya mzazi wake? Tuachane na rafiki zako. Rafiki zako unajua huwezi kutoa. Haya, nani anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya mzazi wake hapa? Nyosha mkono. Kwa kweli mimi nipo tayari nipigwe risasi mama yangu apone. Tuko tayari hapa? Umeona? Watu wawili tu, sio watatu. Unajua kifo kina sound vipi? Haleluya. Nani amewahi kupata ajali? Ajali ya gari, yani kwa kweli anasema siku hiyo nilikuwa naondoka. Ukitesti ladha ya kifo kwa ajali, unaweza kujua kifo kina sound vipi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi wote hapa.
Hakuna tajiri, masikini wala nani. Yesu ametufia msalabani. Kwa kama kijana, anza kuona namna ambavyo Mungu amewekeza kwenye maisha yako, amewekeza kwenye hatima yako. Mungu hajawekeza tu vitu vya kawaida, amewekeza uhai wake. Yesu amewekeza uhai wake, sio? Nielewe? Yesu amewekeza maisha yake, amewekeza damu yake, ameutoa uhai wake, aliwekeza mwili wake umepigwa. Unajua ukienda mbinguni, Mungu akupa neema ukaenda mbinguni, ukifika mbinguni utamwona Yesu ana alama za misumari. Tunaimba wimbo mmoja hapa, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Si mnafahamu eh? Huo ndio tofauti wa viumbe wengine wote walioko mbinguni. Malaika hawana alama za misumari. Utamkuta Yohana Mbatizaji ana alama za misumari, utamkuta Ibrahimu hana alama za misumari, utamkuta Stefano hana alama za misumari, utanikuta mimi sina alama za misumari. Haleluya! Nisikilize, mbinguni mimi naenda, sina mashaka. Sawa eh? Utawakuta wote unaowajua kama wameenda mbinguni, utawakuta hawana alama za misumari. Yesu peke yake ndo ana alama za misumari. Can you imagine kovu la Yesu kwa nini halifutiki miaka yote? Lipo na itadumu milele, lipo. Hiyo ni ishara ya gharama aliyoilipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tumeokolewa kwa gharama kubwa sana. Haleluya. Tumeokolewa kwa gharama kubwa sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaokokaje? Tunaokoka kwa kuikubali kazi ya Yesu, kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Sema Bwana na Mwokozi. Kuwa Bwana maana ni kwamba huyu Yesu unapompokea unampa nafasi ya kukuongoza na kukutawala. Unajua kuna watu wameokoka alafu hawataki Yesu awatawale. Unafahamu hao watu? Yaani Yesu ni kweli amewaokoa, ni Mwokozi, ila kwa kweli kuwa Bwana hapana. Kuna mambo wanasema ili nitafanya, ili sifanyi, nina mambo yangu. Sawa eh? Wameokoka kabisa, ila kuna mambo yao. Yesu akiwakataza kitu wanaendelea kufanya. Yesu akiwaambia usifanye, wanaendelea kufanya. Kwa nini? Hawajampa nafasi ya kuwa Bwana. Na kimsingi watu wote ambao hawajampa Yesu nafasi ya kuwa Bwana huwa wanajitesa. Unajua maana yake? Yaani ni hivi, wewe umeenda sehemu, kwa mfano umeenda Marekani leo. Nani anatamani kwenda Marekani? Ndio mfano mwepesi. Nani anatamani kwenda Marekani? Nani anatamani kwenda Marekani? Useme mimi sitamani Marekani, kwa Marekani kitu gani? Wewe sema tu, mimi nikipewa nafasi nitaenda. Haya, siku moja nasema kwa kweli nikipata fedha nitaenda tu hata Dubai kutembea, si ndio eh? Si ndio eh? Wote hapa hakuna mtu aliyewahi kwenda Dubai. Kama Dubai tunaona kwenye TV, kwenye simu naonaga Dubai. Sasa ukiambiwa ukifika Dubai hakuna mtu atakaye kuelekeza, ukifika utajua mwenyewe. Na ukiambiwa ukifika Dubai kuna mtu umemwandaa airport atakupokea, atakupeleka popote unapotaka, utachagua trip ipi? Ile ya mwanzo au ile ya pili? Ya kwenda mwenyewe ukajitafutia pa kwenda au ukutane na mtu atakaye kuelekeza? Eh? Nenda mwenyewe, hutaki usumbufu. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, wanadamu wana kiburi kimoja. Mwanadamu amezaliwa kwenye dunia ambayo haifahamu, haijui, na amepewa muda mchache wa kuishi. Alafu anatamani kujiongoza kama vile anapajua hapa duniani. Unajua leo tarehe ngapi leo? Tarehe 30 mwezi wa 12 2024. Hii siku haijawahi kutokea tangu dunia imeumbwa. Adamu na Eva hajawahi kuishi tarehe 10 na tarehe 30 mwezi wa 12 2024. Hajawahi kuishi. Amewahi kuishi tarehe 30 mwezi wa 12 za miaka mingine ya mwaka huu hajawahi kuiona. Na haitakuja kutokea tena. Ikipita leo ndio imepita. Kama tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 wewe haujawahi kuishi, na utaingia siku hiyo na utaiacha ghafla. Yaani utaingia tu pop ghafla imefika jioni tarehe 2. Maanake hakuna siku yoyote ambayo una uzoefu nayo kwamba hii leo naijua, nishe kuiona hii hainisumbui, najua nitaingia hapa nitatokea hapa. Kama hauna huo uhakika, kwa nini usimpe nafasi Mungu? Maandiko yanasema hivi, yeye anautazama mwisho kutokea wapi? Kwa hiyo Mungu anaijua 2025 yote, na sio anaijua kwa ujumla wake, anaijua specific kwako. Umenielewa mtumishi wa Mungu?
Yaani anayejua 2025 kwa huyu itakuwaje na kwa huyu itakuwaje na kwa huyu itakuwaje. Sio kwa ujumla tu 25 ni mwaka wa mvua nyingi. Mungu hajadefine hivyo. Mungu anasema 2025 kwa huyu ikoje, kwa huyu ikoje, kwa huyu. Na anaweza kuicontrol ikawa hivyo. Haleluya jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona wanadamu walivyokuwa wajinga eh? Wanadamu hawaijui dunia na wanatamani kuishi wanavyojitawala wenyewe tu. Kwa tunapompa nafasi Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, maana ni kwamba Yesu, jambo la kwanza kabisa tunakubali utuokoe. Lakini jambo la pili, hataki utuokoe tuache tu. Tumesema hivi, wokovu huu tuliopewa unamaanisha kuokolewa kutoka kwenye hatari, lakini pia uishie hapo, unaenda mbali zaidi, unamaanisha kulindwa. Unamaanisha nini? Kulindwa. Kwa hiyo Yesu anapokuwa Bwana kwako, maanake anataka kukuongoza, kukulinda, kukutunza, kukuhifadhi kwenye kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kijana. Tumeelewana jamani? Hivi fikiria sasa hivi ukaamua kumwambia Yesu, nataka leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yaani maana yake hutaki kukosea kosea. Tulisoma andiko fulani hivi nalikumbuka sana. Yeremia sura ya 10 mstari wa 23. Linasema hivi, ngoja nikufunulie ile andiko. Kwa kweli nililipenda sana. Huwa linanifanyaga nijione, nimuone mwanadamu ni kiumbe wa ajabu na ni kiumbe mdogo asiyekuwa na maana yoyote asipokuwa na Mungu. Yeremia sura ya 10 mstari wa 23. Yeremia sura ya 10 mstari wa 23. Inasema hivi, Ee Mungu. Sawa, angalia ile andiko jinsi ilivyo. Ee Mungu, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ngoja nikusome Biblia ya Kiingereza hapa uone inachosema. Nilipenda hii version ya Biblia ya Kiingereza, inaongea vizuri sana. Inaongea vizuri sana. Anasema, Ee Mungu, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika uwezo ya. Yeremia sura ya ngapi tumesema? Sura ya 10 mstari wa ngapi? Wa 23. Anasema hivi, wengi hapa wanajua Kiingereza, sawa? Anasema hivi, Lord, we know that people do not control their own destiny. It is not in their power to determine what will happen to them. Anasema hivi, Mungu, tunajua kwamba watu hawawezi kutawala, kuziongoza hatima zao. Yeremia anamwambia Mungu, tunajua hivyo, watu hawawezi kujiongoza wenyewe. Na anasema hivi, sio katika uwezo wao kujua nini kitatokea kesho. Wewe hapa hujui nini kitatokea kesho, si ndio watumishi wa Mungu? Nani anajua hapa? Hamna, si ndio? Kwa Mungu ndiye anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayefanya nini? Kwa hiyo jambo la pili nimesema kwenye kuokoka hapa tunampa nafasi Yesu kuwa Bwana na nini? Na Mwokozi. Okay. Sasa tunawezaje kupokea wokovu? Kuna hatua za wokovu. Hapo tunapompa nafasi kuna namna tunampa nafasi. Jambo la kwanza, tunampa nafasi Yesu. Kwanza lazima tusikie Injili. Tunaupokea wokovu, jambo la kwanza lazima tusikie Injili au tusikie habari njema. Umesikia? Lazima usikie nini? Injili. Injili ni hii. Sikiza, Injili ni hii. Injili ni kwamba Yesu aliishi, akateswa, akapigwa, akafa, akazikwa, akafufuka kwa ajili yako. Hiyo ndio habari njema kwa ajili yako. Kwani wewe hujisikii vizuri kuambiwa kwamba kuna mtu mmoja ameshakulipia bili hapa, wewe endelea kunywa tu? Unajisikiaje? Kula tu kwenye hiyo mgahawa, kula unachotaka chochote, kwa mtu kashalipa bili. Unajisikiaje? Si ni habari njema? Njaa inauma, umesema dai 10,000 yangu nitatosha kweli, nitashiba kweli, mbona 10,000 haitoshi? Unasikia usijali, kula tu chochote unachotaka, kuna mtu kashalipa. Kalipa miezi miwili, utakuwa unakuja kula tu kila siku. Habari njema sio njema? Hiyo ndio habari njema kwamba Yesu amelipa gharama kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima jambo la kwanza usikie Injili. Lazima watu wasikie Injili ili waweze kupokea. Mtu asiposikia Injili hawezi kuokoka. Yaani kama hapa ninavyokuambia ndo nakuhubiria Injili kwamba Yesu aliteswa na kupigwa, akazikwa, akafa, akazikwa, akafufuka kwa ajili yako. Hiyo si habari njema jamani? Hiyo si habari njema jamani? Si ni habari njema? Itakuwa uende mwenyewe pale ule fimbo zako za kutosha, ukasulubiwe ufe.
Ule fimbo zako za kutosha ukasubiri kila mtu hapa, ningekuwa mstari mpaka leo hujaisha bado. Si ndio jamani? Ingekuwa ya hesabu hii, yani kila fimbo zinapigwa mpaka malaika wanachoka. Fimbo fimbo, lakini Yesu amesema tulieni, mimi nipo tayari kubeba kwa ajili yenu. Sisi wote tunaishi tukiwa huru ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jambo la kwanza lazima mtu asikie Injili. Waefeso 1:13 tutasoma kwa wakati wako. Lakini jambo la pili lazima mtu aamini. Haleluya. Ukisoma Warumi 1:16 nasema hii, kwa maana sionei haya Injili. Kwa nini? Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Lazima uamini huo, uiamini Injili. Kuna watu wanahubiriwa Injili na wanaikataa. Kwa jambo la kwanza ni kuhubiriwa, lakini kuhubiriwa sio issue sana, unaweza kuhubiriwa ukakataa. Jambo la pili lazima ukubali. Kuamini ni kukubali. Haleluya. Wangapi wanaamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili yao? Tunaamini hivyo eh? Maanake tumekubali. Unapokubali matokeo ya alichokifanya Yesu ndio inakuwa halisi kwenye maisha yako. Usipokubali, ni kweli Yesu amelipa kwa ajili yako, lakini unajikuta na wewe unalipa. Hivi nimekwambia ukienda sehemu ukaambia umeshalipiwa bili ya mwezi mzima, alafu ukasema wewe hamna cha uongo. Sitalipa mwenyewe. Sitalipa mwenyewe. Lakini kimsingi mtu alishafanya nini? Alishalipa. Unaona jinsi ambavyo wanadamu wanalipa gharama wenyewe? Gharama Yesu ameshalipa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tukubali kwamba amelipa kwa ajili yetu. Haleluya. Haleluya jamani. Warumi 1:16, jambo la pili nimesema lazima tuamini. Haleluya. Na kuamini hapo inahusisha toba. Inahusisha nini? Toba. Nitakwambia baadaye toba ni nini na tutaona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini jambo la tatu, tunapokea wokovu kwa kukiri. Lazima ukiri. Na hiyo ndio watu wengi, vijana wengi hapa kanisani hawajawahi kukiri. Kwa hiyo wanaishi kwenye wokovu wa jumla jumla. Unajua wokovu wa jumla jumla? Wokovu wa kwenye uwepo wa kanisa. Yaani ikitokea kanisa hili limevurugika siku moja alipo hapa tumehama, naye anasema mimi nimeacha. Kwa nini? Kwa sababu hajawahi kukiri. Kukiri kuna maana gani? Kukiri ni kutangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutangaza kile ambacho Yesu alikifanya, kwamba hili jambo Yesu alilofanya linanihusu mimi. Tunaamini moyoni kwamba kweli Yesu alifanya, ila uishi kuamini tu, unakiri. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Warumi, twende pale Warumi. Tusome hiyo Warumi hii, tusiache kwa sababu ni muhimu. Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Warumi 10 mstari wa 9 na 10, maandiko yanasema hivi: kwa sababu, hebu sema kwa sababu, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Okay. Sasa sikiliza, hapo kuna mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza tunakiri, sawa? Jambo la pili tunaamini moyoni mwetu, si ndio? Tunaamini nini? Ndio hapa anasema ukiamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Nilikwambia hivi, habari njema unapaswa kuisikia ni kwamba Yesu alipigwa, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka kwa ajili yako. Hiyo ndio habari nini? Njema. Sawa eh? Kwa sababu mimi naamini Yesu mwana wa Mungu. Kuokoka tuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kuokoka tunaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuliwa na Mungu kwa ajili yetu. Si unanielewa? Unanielewa eh? Sio kwamba Yesu ni mwana wa Mungu tu, no. Yesu ni kweli mwana wa Mungu, lakini alifanya nini kwa ajili yako? Kwa sababu kuwa mwana wa Mungu haitoshi, alifanya nini ili akuokoe? Ndicho ambacho tunatakiwa ukiamini. Si umenielewa? Jamani, tunaelewana lakini eh? Tunaamini nini? Alifanya nini? Kwani Yesu sio mwana wa Mungu? Sio mwana wa Mungu? Kwani kabla Yesu hajafa na hajazikwa alikuwa mwana wa Mungu? Kwa tunaamini nini sasa? Wewe nikwambie, Yesu kama yuko duniani, akaishi miaka 30 kafika akasema, mimi siwezi kufa, mimi naondoka zangu. Wokovu ungekuwa hujafanyika. Haleluya. Kwa wokovu wa mwanadamu ulikamilika pale Yesu alipofufuka siku ya tatu. Oh, pale ndio kila mtu sasa alikuwa na uwezo wa kuokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unajua Yesu pia, unajua Yesu aliishi agano la kale, mnafahamu hiyo? Yesu aliishi agano la kale kwa maana ya kwamba Yesu aliishi kabla ya agano lake halijafanyika. Agano la Yesu likamilika msalabani. Agano ni ile damu aliyoimwaga, ndio pale agano jipya lilipoanza. Kwa Yesu aliishi zamani. Yesu aliishi kipindi ambacho watu wanafuata sheria za Musa na nini. Ndio maana walikuwa wanamtesa, wanampiga Yesu kwa sababu alikuwa anakataa sheria za Musa, anaona kama anazipinga. Kwa akaona huyu mbona anakataa? Si tumeelewana eh? Kwa aliishi agano la nini? Agano jipya limeanza Yesu alipokufa na akafufuka. Japokuwa tunasoma kuanzia Mathayo sura ya kwanza, hii inajaribu kutuonesha Yesu alitokea wapi. Haleluya jamani. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, kwa kinywa chako. Kumbe kwanza hatuokoki kwa jumla. Tunasema sisi tumeokoka, hizi familia ya kirokole. Hakuna familia ya kirokole. Kuna dini moja inasema familia takatifu, Bikira Maria, Yusufu na Yesu ni familia takatifu. Hakuna familia takatifu. Umeelewa? Hakuna kusema sisi tumeokoka wote. Kila mtu anajiokokea mwenyewe. Hakuna kusema mbinguni kusema sasa muda wa kuingia mbinguni umefika, familia ya Elisha ingieni. Hakunaga. Yaani kule Mungu anatenganisha kila mtu na maisha yake. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tunasema sisi familia Mlandali tunaingia mbinguni, familia Mloe ingieni sasa zamu yenu.